Yohana 13 mstari 18. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Turuke tuendelee. 20. Amin amin nawaambieni, yeye apokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Turudi pale 19. Tangu sasa nawaambia kabla hajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndimi Mungu. Tunaruka mistari, twende 21. Naye alipokwisha kusema hayo, Yashua alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amin amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Yupi? Aliyekula chakula cha Bwana. Akamwinulia kisigino aliyekuwa karibu yake, aliyekuwa anajua siri zake. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka, ni nani anitajae? Zaburi ya 55, twende pale. Zaburi ya 55. Zaburi 55. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Maandiko yanasema katika Zaburi 55 kwamba Daudi akasema, moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia, na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifukiza. Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe. Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani. Ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. Bwana Yesu asifiwe. Twende 10. Mchana na usiku huzunguka kutani mwake, uovu na taabu zimo ndani yake. 11. Mchana na usiku huzunguka kutani mwake. Okay, 11. Tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Kwa maana 12 ndio ujumbe wangu huko. Kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Bwana pamoja na mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Adui yako hatoki mbali. Adui yako ni nani?